It's your BOY Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. It's another day, another time. Tunakutana ndani ya The Infotainment Show, kipindi cha kupendwa namba moja cha burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Yes, jambo la msingi hakikisha kuwa una subscribe na kuturn on notification, lakini vile vile niambie bwana Bin Faidha, naitwa fulani, naisikiliza The Infotainment Show kutokea mji fulani, nchi fulani. Itakuwa imekaa kibosi sana ya e bwana. Leo hii tunadondoka mpaka ufalmeni, pande za Kings Music Records tukiwa na Vanillah. Ya, tupo na Vanillah. Vanillah miongoni mwa sifa zake kubwa ni utunzi. Ya, Vanillah ni mwandishi mzuri, na tukumbuke wakati King Kiba anafanya launch ya albamu yake ya The Only One King aliorodhesha watu ambao walishiriki katika uandishi. Yaani yeye alikuwepo, lakini alikuwa na watu ambao walikuwa wanashirikiana nayo. So Vanillah alikuwa miongoni mwa hao watu, lakini vile vile Vanillah yeye aliplay part kubwa kwenye utunzi wa nyimbo ya Utu. So unaweza ukaona Vanillah ni mtu wa aina gani ukizingatia ukubwa wa Utu, nyimbo ambayo imefanya poa sana, na ukizungumzia album ya The Only One King, basi bila shaka Utu ndo ilikuwa ndo hit song ya kwanza au kubwa. So unaweza ukaona ni kama Vanillah alikuwa sehemu ya uandishi. So Vanillah sio mtu wa kawaida, na yeye alienda extra miles na kusema kwamba yeye kabla alikuwa ameandikia watu wengi ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri sana kwenye game, lakini isivyo bahati hakupata ile acknowledgement ya kumwambia bwana hii ngoma kaandika Vanillah na nini, lakini King Kiba yeye alimheshimisha na kumpa credit zake. So humu Vanillah amekuja na kibao kinachoenda kwa jina la Sijazoea. Kiukweli I'm so excited kutaka kujua nini kilichoimbwa, humu Vanillah ameandika vipi, ametembea vipi. So enjoy the show.
Mikukushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mdomo kwa kinya ulitapika, mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo wakakulisha. Hapo ndo nikamini kwako upendo hauna maana, naye kupenda sote twende mbele, ndiye unenirudisha nyuma na jenyema nampa fedha anadai mi mshamba na chuna. Kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Nilipozwa na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa.
Yes. Nafikiri utakuwa umemsikiliza Vanillah. Hiyo ni ndani ya vesi ya kwanza, ndani ya vesi ya kwanza na vesi inavyoonekana kwamba bado inaendelea. So Vanillah ndani ya vesi ya kwanza anakuambia kwamba mimi kukushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Umeona bwana, nilipo kukisi mdomo kwa kinyao ulitapika, mapenzi uliyafanya pembeni hadi mkojo akakulisha. E bwana, so mchezo, so mchezo. Hiyo ndio kalamu ya Vanillah. Bwana Vanillah anaandika sana huyu jamaa. Just imagine kwamba mpenzi wake ambaye ana date naye kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo sio poa, yani kwa maana yeye akijaribu kumshika anagoma, lakini pembeni kumbe kuna watu hadi kiuno wanamshika. Yeye alivyomkisi akatapika kwa kinyaa, kumbe pembeni watu wanafanya mapenzi mpaka wanamlisha mkojo. Just imagine ni maumivu kiasi gani ambayo Vanillah anaelezea juu ya mpenzi wake. Vanillah kuishia hapo, Vanillah kuishia hapo, Vanillah anaendelea na kwambia hapo ndo nikaamini kwako upendo hauna maana, naye kupenda sote twende mbele ndiye unayenirudisha nyuma, najinyima nampa fedha anadai mi mshamba ananichuna. So mchezo, so mchezo. Yaani kwamba Vanillah yeye ni miongoni mwa wanaume ambao wanahudumia, sababu wanawake miongoni mwa vitu ambavyo wana hawavipendi kwa wanaume zao ni kwamba kuto kuhudumia, lakini Vanillah yeye anahudumia, lakini msichana wake anapomhudumia anamuona kwamba yeye mshamba na anajisifu kama anamchuna. Anasema kwamba kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Niliponzwa na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa. So yeye alimpenda mpenzi wake na alitaka kuamini kwamba atakuwa naye mpaka mwisho.
So lakini inavyoonekana kwamba mapokezi ya mpenzi wake yamekuwa vingine kabisa tofauti na alivyotarajia, kwa maana yeye anaona kabisa kwamba hapa mimi nilikuwa na kwa kishujaa, lakini kwa hali ilivyo sasa kama kuna changamoto.
Nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali aliyofanya mimi, nikiamini atabadilika. Hatimaye amekuwa sababu kwangu furaha imetoweka. Chapando unapenda pabaya, we unapokwenda, kuwa makini na awaye usafiri ni hatari, watakugonga. Ah, haya mapenzi jamani, misiyazoea mapenzi ya hivyo. Misiyazoea mapenzi ya hivyo. Misiyazoea mapenzi ya hivyo. Misiyazoea mapenzi ya hivyo.
E bwana, sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo hata kidogo. Vanillah humu ndani anatapika nyongo, anatapika nyongo. Vanillah anakuambia kwamba nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Just imagine, yaani kwamba ni heri afe, ni heri ashibe sumu kuliko kufa na njaa. Yeye aliamini hivyo. Sikujali yaliyoyafanya, mimi nikiamini atabadilika. Hatimaye amekuwa sababu kwangu furaha imetoweka. So tunaona kuwa kwamba huyu mpenzi wake amekuwa sababu ya yeye Vanillah kutokuwa na furaha. Yes, kwa sababu Vanillah aliamini ni heri ashibe sumu kuliko kufa njaa. Umeona bwana, Vanillah anakuambia kwamba chapaa ndo unapenda, pabaya wewe unapokwenda. Kuwa makini na hao wenye usafiri, ni hatari watakugonga. E bwana, sio mchezo. Na hivyo ndivyo inavyotamatishwa vesi ya kwanza, vesi ya kwanza ya bonge la nyimbo la Sijazoea. So baada ya vesi ya kwanza tunaona kwamba anaingia na chorus, chorus ambaye anasema kwamba haya mapenzi jamani, mi sijazoea mapenzi ya hivyo. Umeona bwana, mi sijazoea mapenzi ya hivyo, inarudiwa kama mara tatu hivi, ndio inatosha kuwa chorus kali ya ngoma kali kama hii. So Vanillah humu kwa vesi ya kwanza peke yake tunapata theme ya nyimbo nzima kwamba ni mapenzi ambayo ana struggle sana, yani anapambania mahusiano yake, lakini mpenzi wake anamwangusha, anamsaliti na vitu kama hivyo, amheshimu na vitu kama hivyo. So kiukweli kalamu yake imejawa na machozi mengi kweli kweli.
Kwa nini umenitwisha moyo wako wangu mi umeutua? Picha ya penzi lako inafanya najichua, wanahisi napoteza fahamu, nikiwaza nikose nitamu wengine ulopakala mpaka ikawa kifahamu. Upendo ukiwa mkubwa mara nyingi hufuta makosa yote. Machoni mengi niliona, moyo unasema machache. Wewe ukubwa samaki, ila mmoja akuvue. Najieleza kwa uchungu na nijibu likajifungue.
E bwana, sio mchezo, e bwana, sio mchezo. Humu Vanillah anacheka, sio kama mazuri, lakini nacheka, naona kwamba Vanillah anajua sana kuandika, anaandika sana uhalisia. So vinavyotokea muda mwingine kwenye mahusiano unaweza kuona kama vinachekesha, lakini kwamba najua amereflect kwa walio wengi kwenye jamii. Vanillah anadondoka kwenye verse ya pili, anakwambia kwa nini umenitwisha moyo wako wangu mimi umeutua, picha ya penzi lako inanifanya najichua. Just imagine, just imagine kwamba imefikia kipindi inavyoonekana hata kupata tendo la ndoa au kufanya mapenzi na mpenzi wake na kwa ngumu kiasi kwamba mpaka anatumia picha mpenzi wake kujichua. Umeona bwana, lakini anashangaa kwa nini umenitwisha moyo wako lakini wangu umeutua, kwa maana hayupo royo. Umeona eh? Hayupo faithful, yani kwamba yeye amempa moyo wake lakini wake hautaki, hana mpango nao. So anasema huwa nahisi napoteza fahamu eh? Nikiwaza nilikosa ile tamu, wengine uliwapa wakala mpaka ikawakifu hamu. E bwana, sio mchezo. Just imagine kwamba yeye inavyoonekana kwamba mpenzi wake hampatii, lakini kuna watu wengine wanawapatia mpaka inawakifu hamu. E bwana, ya mapenzi kiukweli, sio mchezo. Kwa lia hajazoea, lakini mpaka hapo unampa hongera ya kuweza kuvumilia, sababu inavyoonekana humu amepitia mengi kweli kweli. Vanillah kuishia hapo, anakuambia kwamba upendo ukiwa mkubwa mara nyingi Hufuta makosa yote. Machoni mengi niliona, moyo unasema machache. So yale aliyoyaona kwa macho ni mengi, lakini anayoelezea kwa moyo ndo ambayo haya kwenye uandishi ni machache. So inavyoonekana kuna mambo mengi ambayo humu hajayazungumzia. Umeona bwana, eh? Anasema kwamba wewe hukuumbwa samaki, kila mmoja akuvue. Yaani kwamba wewe, kwa nini kila mtu anakuvua? Kwani uliumbwa samaki? So unaweza ukaona kwamba amezungumzia lugha ya picha hapa. Hii kuvua kuna kitu anamaanisha cha kuvuliwa. So kiukweli inasikitisha, inasikitisha. I feel so sorry kwa Vanillah. Nampa pole sana kwa hili ambalo amelipitia humu. Anasema kwamba nikijieleza kwa uchungu unanijibu nikajifungue. Just imagine. Ah, I say bwana, sio mchezo, sio mchezo. Yaani kwamba Vanillah anajieleza kwa uchungu kwamba kwa nini nakuwa hivi na nini na nini, anaambia si ukajifungue. Yaani inaonekana unajieleza kwa uchungu, basi kajifungue, maana umepata uchungu. Sio mchezo.
Sijazoea mapenzi ya hivyo. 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 Sijazoea, sijazoea.
Bwana, mi sijazoea mapenzi ya hivyo ya sijazoea ndo jina la ngoma kali ya kwake Vanillah all the way from Kings Music Records. Bwana wa Kings wana hatari, Kings wana hatari, Kings wana waandishi wazuri wengi sana. Vanillah ni miongoni mwa waandishi wanaofanya poa sana kwenye game kwa sasa. So ngoma imetoka, inaitwa Sijazoea, inapatikana kwenye digital platform zote, lakini vile vile unaweza ukaitafuta YouTube Visualizer, lakini ikiwa na lyrics video yake ili uweze kuyashika maneno, inapatikana katika YouTube channel ya kwake Vanillah. Ya bwana, humu ndani kiukweli nyimbo inasikitisha, inasikitisha kwa maana haya anayofanyiwa bwana Vanillah, inasikitisha. Mpenzi wake kiukweli amemkatili sana, ya mpenzi wake amemkatili sana, so inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha kwa namna moja. So the Infotainment Show kwa leo haina la ziada. Ya jambo la msingi kwamba dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, niambie, yes, niambie kwamba bwana mimi ashai kunikuta kama ya Vanillah au vipi? Toa maoni yake kuhusiana na kibao hiki cha Sijazoea kwake Vanillah, lakini vile vile usisahau kuniambia jina lako nani na unaisikiliza The Infotainment Show kutokea wapi, popote duniani ulipo, niambie hapo ya ili nijue familia yetu inakuwa kiasi gani. Yes, so the Infotainment Show kwa leo haina la ziada. Till next time, ulikuwa nami Bin Faidha, so mchezo, chao.